Akizindua huduma mpya ya Tigo Bima kwa vyombo vya moto huko ukumbi wa Golden Tulip uwanja wa ndege, Dkt. Saada amesema hatua hiyo itasaidia kuongeza mapato ya serikali na kuongeza uchumi wa nchi kwa njia ya kidigitali. Amesema huduma hiyo imeleta mapinduzi kwa kuondosha msongamano kwa wananchi kupatiwa huduma za bima kwa kuleta maendeleo kwa taifa. Dkt. Saada amesema serikali itaendelea kutoa ushirikiano na sekta binafsi ili kufikia malengo ya serikali ya kuwa na huduma za kidigitali.
Tunataka kutumia mifumo ya kidijitali kwa ajili ya kufanya shughuli zetu. Lakini jengine kubwa la umuhimu zaidi ni kwamba itatusababisha vile vile kuweza ku reach goal yetu ya uchumi wa Zanzibar kuwa cashless. Hatuna haja ya kubeba mapesa tukaenda tukanunua bima. Rather than pesa zetu zikikuwemo katika Tigo Pesa tunaweza tukafanya miamala yote.
Mkurugenzi wa shirika la bima Zanzibar Arafat Haji amesema huduma hiyo ina lengo la kuleta mageuzi ya huduma za kidigitali kwa kulipia huduma za bima kwa simu za mkononi kwa njia ya Tigo kwa urahisi.
Jitihada zetu hizi ambazo ni mwendelezo wa mikakati yetu kukidhi mahitaji ya wateja wetu ambayo yanabadilika kuendana na kasi ya mabadiliko ya kidijitali ambayo dunia imekuwa ikipitia. Aidha, ushirikiano wetu unakwenda kufungua njia mpya zinazochochea ubunifu katika utoaji wa huduma zetu kwa wananchi. Kwa kiasi kikubwa tunafarijika kuona uwezekano ulio mbele yetu wa kuongeza thamani kwa wateja wetu kupitia huduma tunayoizindua leo.
Afisa mkuu Tigo Pesa Angelica Pesha amesema mtandao wa Tigo Zantel umechukua hatua ya kuwaletea maendeleo wananchi kupitia huduma za kidigitali na kupunguza gharama kutokana na ulimwengu wa sasa unaoendana na mabadiliko ya teknolojia.
Hii ya kibunifu imejumuisha aina mbalimbali za vyombo vya moto ikiwemo vyombo binafsi na pia vyombo vya biashara kama magari, pikipiki, bajaji na chombo kingine chochote cha moto ambacho kitasajiliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hamisi Wali, ZBC.